Biblia imeandikwa siku za mwisho watakuja manabii wa uongo, nao watapotosha sio watapotosha kidogo, watapotosha wengi, na wengi sasa hivi wanapotoka na bado watapotoka zaidi ya hapo. Na watapotoka, na kwa sababu watu wamefungwa fikra na akili, wamefungwa, wataendelea kupotoka tu. Huo ni siku za Jumapili, makundi ya watu akina mama na watoto wameenda kununua maji, wameenda kununua udongo, wameenda kununua mafuta. Umeelewa mpaka hapo? Je, tunajiuliza ni ugonjwa gani ambao hauponi? Kila siku Jumapili tunaenda kubeba hivyo vitu. Mimi tunachojua si Yesu anaponya mara moja, aponye mara mbili. Sasa kwa nini tuchukue hivi vitu tusiende kupona? Na imeandikwa hakuna jina lingine tulilopewa chini ya mbingu ila jina la nani? Jina la Yesu. Sasa kwa nini tuhangaike na udongo, tumbuke na nini wakati jina lenyewe lipo? Tumepewa bure na tutoe bure. Je, wanatoa bure? Hawatoi bure. Sasa hivi ni fedha. Umeona? Kumuona tu mtumishi wa Mungu sasa hivi ni fedha. Na zimewekwa taratibu. Siku za Jumatatu, Jumanne kumuona mtumishi wa Mungu mpaka utoe fedha. Anaitwa mtumishi wa Mungu. Si mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa dunia hii. Mtumishi wa Mungu hawezi kuchaji fedha. Maana imeandikwa mmepewa bure, toeni bure. Wao wana fedha wanatafuta ya nini? Wanataka hela ya nini? Na nikwambie vitu vya uongo na vitu ambavyo sio sahihi ndio watu wanavikubali kuliko ule ukweli ambao upo.
Sawa mchungaji.
Sasa uniambie leo hii mtu anakwambiaje? Nilikuwa na mtungi wa gesi. Umeelewa? Nimepuliza, umefanyaje?
Yeah, yes.
Umejaa gesi. Na nimepikia wiki hizi? Umejaa wiki hizi?
Mbili.
Mbili nimetumia.
Na wengine wanatamani kwenda wakajaza.
Si muujiza umefanyika? Simeelewa mpaka hapo. Umeelewa mpaka hapo eh? Mtungi umejaa gesi. Mimi nilitegemea labda maombi aliyoyafanya yule mtu kafungukiwa neema ya kwenda kufanya kazi, kapata hela ya kuweza kununua hiyo mitungi ya gesi. Bado hujanielewa. Neema kwamba ni wewe ulikuwa umefungwa vifungo. Vile vifungo vimefunguka, vilivyofunguka vile vifungo vimekusababisha uonekane, upate kibali kwa watu, watu wakusaidie fedha au upate kazi, ukanunua mtungi wa gesi. Lakini sio leo umwambie eti mimi nilipuliza mtungi wa gesi afu ukajaa. Bado hujanielewa bado. Neema inayokupitia wewe ni kwa kupitia mtumishi wa Mungu, kwamba wewe ulikuwa na vifungo, vifungo vimeachia, umepata kibali mbele za wanadamu, umeonekana, umepata fedha, ndio ukaenda kununua mtungi wa nini?
Yes.
Wa gesi. Sio kuniambia eti nilipuliza mtungi wa gesi afu mtungi ukajaa nikatumia wiki mbili. Sasa pale sasa ndo dilema sasa pale. Ndo imani za watu ndo zinapoterereka pale. Mwingine kaamini moja kwa moja kwamba jamaa alipuliza ukajaa.
Pale inawezekana kuna baadhi wametoka, wengine ndio wamebaki.
Wengine wamebaki. Wengine wamebaki.
Wanaona kama wanachezewa.
Mungu anafanya kazi kwa utaratibu. Hata ukienda kupigiwa dua, ukienda kuombewa, unaenda kufanyiwa hivi vitu ili maisha yako yafunguke. Uweze kukubalika mbele ya wanadamu, kwa sababu unaishi duniani, dunia ambayo ina wanadamu, ambayo dunia ya wanadamu ndio hiyo, inabidi ufanye kazi upate fedha. Huo ndio muujiza sasa huo. Si unanielewa mpaka hapo? Unanielewa ndugu yangu?
Leo.
Yaani wewe uombewe, vifungo ulivyokuwa navyo vifunguke, ni uonekane. Uonekane kwa watu. Kama uko uonekane, watu wanakuona giza, uonekane, ung'ae, upate kazi. Upate kazi, ununue mtungi wa gesi. Huu ndio muujiza sasa huo. Ndio Mungu ndio anafanya kazi hivyo. Sasa nitazungumza swala ile ambalo kila mtu ataona labda ukiona mtumishi wa Mungu anataka fedha, si mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa dunia. Nisikilize kwa makini. Mtumishi anayechaji fedha ni mtumishi wa dunia, si mtumishi wa Mungu. Kwanza mtu aliyeitwa ana shida na hela bwana. Kwa sababu hapa sio kwao. Anajua mimi nitaishi kidogo, nitaondoka duniani. Sasa hela mimi za nini? Raha yangu iko mbinguni. Sasa hao mabwana hawa wanaipenda dunia na wanampenda Mungu. Uwezekani, lazima waache kimoja. Wao wanapenda vyote. Ataiacheje dunia anavyoipenda? Ataacheje starehe? Ndio hayo unayoyaona hayo. Kwamba unakuja unakutana na mtumishi wa Mungu anachukua sadaka mpaka 10, anauza maji, anauza sio na hakuna mtumishi wa Mungu ako hivyo. Mimi nisikilize kwa makini bwana. Nisikilize kwa makini. Unajua mimi nikizungumza watu wananichukulia wepesi, usinichukulie wepesi na kuzungumza kitu kizito ambacho sasa hivi ndio watu wamepotea katika dunia hii. Kila kona sasa hivi ukipita Bwana Yesu anaokoa, kweli anaokoa. Bakuli ya nini hapa?
Sadaka.
Ukienda huko kuna kanisa, ukienda huko kuna kanisa, ukienda huko kuna kanisa. Imekuwa sasa ndio sehemu ambayo mtu akikwama maisha ndio sehemu anaenda kutafutia hela. Sasa kama watu wanakwama kutafuta hela, si lazima watatengeneza miujiza ya uongo ili wapate fedha. Narudia tena. Mtumishi wa Mungu kwanza huwezi kumuona kwenye TV. Akafuate nini?
Hapo mchungaji.
Kwa nini? Kwa sababu mtumishi wa eti siku hizi imefika hatua eti watumishi wanaweka bango, kasimama na mke wake wamepiga picha. Na wanakuelekeza njoo huku. Na kwenye TV wanatoa matangazo ili uende. Mtumishi wa Mungu hahitaji PA, hahitaji redio, hahitaji TV. Automatically tu habari ya utakayohadisia wewe, mimi nitaenda. Sasa TV ya nini? Sasa ili kwa sababu imekuwa business, imekuwa matangazo kama matangazo mengine ya biashara, wanaamua kutangaza njoo sehemu fulani na watu wakajaa, kuna miujiza hata ya uongo ili watu waje waache nini? Waache hela. Lakini mimi mtumishi wa Mungu, mimi nasimama tena nasema tena. Mtumishi wa Mungu huwezi kumkuta anasemea mambo ya hela. Hakuna.
Sasa mchungaji, hapo hapo.
Inafikia hatua muumini mpaka anarudi nyumbani, hata nauli ya kurudia tu hana. Ametishwa, ameogopeshwa kwamba ukikaa hapa utapata muujiza huu, ukikaa hapa utapata muujiza hii, hela ulizonazo wanakuogopesha mpaka hela ulizonazo mfukoni mpaka kisha zimeisha. Alafu mwisho wa siku yule muumini anarudi hana takio. Yule bwana akakusanya akakusanya akakusanya, anaingia kwenye AC, anaenda anakula vizuri, eti anajiita mtumishi wa Mungu. Kwanza mtumishi wa Mungu ataishi kwa raha duniani hapa? Kwanza mtumishi wa Mungu utakuwa na hela?
Kwa nini mchungaji?
Mimi injili yangu bwana mimi ni ngumu, ndio maana kwamba kuifuata hii injili. Hii ni injili ukiwa nayo Mungu unamuona hapa. Pesa utakuwa nayo ya nini?
Hata shije bila hela sasa.
Mimi nikuulize swali. Mtumishi wa Mungu benki hela itakuwa nayo ya nini hata hivi? Watu walivyokuwa na shida.
Pesa kuna kuumwa lakini.
Si ndio nakwambia kuna watu, sikili, watu walivyokuwa na shida, mtumishi wa Mungu hela haiwezi kukaa. Hela itakaje? Ikitoka inaenda huku, ikitoka inaenda huku, ikitoka inaenda huku, ikitoka inaenda huku. Lakini siku hizi nafikiria mtumishi wa Mungu ana mpaka nabii kaweka benki, B2 B3 kaweka benki na magari ya kifahari. Mtumishi wa Mungu huyo. Hapo kuna watu wanakufa, wanakosa dawa, watu wanakufa, hawana chakula.
Tumesikia anashuhudia mke wake Pastor Kabula kwamba wana magari ya kifahari.
Nisikilize sasa, sikiliza nako kuendea sasa huko, nako kuendea. Kwa sababu yule Yesu mwenyewe anasema hivi, ukitaka kuwa mfuasi wangu ujikane wewe mwenyewe. Na ukitaka kumfuata Yesu kwanza ujikane. Sasa hivi wanajikana. Kujikana si mchezo, kubeba msalaba wako si kazi nyepesi. Kubeba wa kwako na wa watu. Kama yeye alivyokufa kwa ajili ya watu. Nani anafanya hayo mambo? Mimi nikueleze bwana. Mtu anihakikishie mtu mmoja tu katika wanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa tajiri. Wale mabwana baada ya Yesu kuondoka walitaka kwenda kuvua tena samaki. Kwa kina Yohana kana wanataka kuvua samaki. Maana maisha yamezidi kuwa tight.
Au unakuwa na hela?
Na sikili, yeye alikuwa anafanya kazi, alikuwa anashona maturubai. Usielewa? Sasa wale hawataki kufanya kazi, wanataka nyinyi ndio mfanye kazi mwaletee hela wale. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kuna injili ile ya Yesu mimi ndo natembea nayo mpaka kesho. Ndio maana huwezi kuniona mimi. Utanioneje? Hutaona kwenye TV nikwambia njoo huku nimepona ponya watu. Njoo huku kuna watu wanatembea, vipofu wanaona. Hey, hutaniona mimi au mambo. Wale wanafanya vile kwa sababu ya business. Biashara. Mabango yanawekwa barabarani, wanatangaza kwenye biashara, wanalipia. Sasa ukilipia unahitaji kupata return. Hey, wanaenda redio wanalipia tena matangazo, wanagombana kabisa, tangazo langu hujarusha. Sio, umeelewa mpaka hapo? Sasa hivi imefikia injili imekuwa ni business. Imeenda mbali zaidi, imefikia hatua mtu leo anaenda Mlimani City anafungua nyimbo ya gospel ya kumwabudu Mungu, watu wanaingia kwa kiingilio. Na anakuambia bwana, hivi vitu unavyoona hapa nimelipia. Kwani lazima uende Mlimani City? Kwani lazima? Ile ni kazi ya wito, sio kazi ya kusababisha wewe upate return. Return utaipata mbinguni. Sasa ukipata duniani hapa mbinguni unaenda kufanya nini?
Au nataka arudishe gharama labda alizotumia za kurekodi.
Kwani lazima utengeneze hizo, si lazima, sihubiri tu. Paulo yeye alikuwa anashona maturubai anahubiria watu. Basi ndio maana akasema nitakubariki kwa kazi ya mikono yako. Wao wanabariki kwa kazi ipi? Kula madhabahuni. Na hilo fungu la 10 likitoka, hiyo sadaka ikitoka, kuna wazee wa kanisa lazima wakae waigawanye ile. Hii inaenda kusaidia watu ambao hajiwezi, mayatima, Maskini, watu wanaishi maisha magumu. Inayobaki inabaki ya mtumishi wa Mungu na familia yake. Inagawanywa kati kwa kati. Ndio vitu ambavyo Mungu alikuwa anavitaka. Sasa mtu anahodhi zote zile, alafu yeye ndo anaamua cha kufanya. Sasa tumuombe Mungu, labda Mungu baadaye anaweza kubadilisha mambo, mambo yakabadilika. Ila ni kwaya, ni mbaya, ni mbaya. Hali imefikia pabaya. Mimi mpaka naogopa. Watu wanaogopewa sana. Wengine mpaka wanakuambia wana mashimo ya ukiingiza sijui kichwa tu unapona. Kuna wengine wanakwambia ukanyaga maji, kisima cha maji kimepona. Yaani jina sasa hivi halina nguvu tena.
Yesu wanaogeshwa kabisa.
Wengine wanaogeshwa, wengine wanapewa jiki. Umeona bwana? Wengine unakuta watumishi wengine wamevaa viatu vya kike, wengine wanapiga chenga hivi. Watu wana, yani vitu vingi vinafanyika vya hovyo. Yesu sasa hivi anadhalilishwa sana, sana, sana. Barabarani huko. Mtu kakaa kutwa nzima ameweka kikapu na spika yake kwenye engo ile. Yesu kweli anaokoa, anavyosema anaokoa. Haya, fanya kazi ili uende ukahubiri. Hawafanyi kazi, hawataki kufanya kazi. Alafu anataka kahubiri, alafu ndio mtu anasubiria muujiza. Unakuta kijana saa 2 asubuhi kasimama na spika. Yule angeanza ile kazi saa 10. Amefanya kazi, amemaliza, anaenda kuhubiri. Alafu mwisho wa siku anatishia watu. Angalia generator limeisha. Linatoka mafuta ile hapo. Angalia anaonyesha na ile nani kabisa galoni. Hamna. Sasa tulikuita. Hizo hela zinazo mfukoni zitakuja kupotea. Yaani anakutishia sasa. Hizo hela sio za kwako, sasa za nani? Sasa watu kwa huruma, kwa nini wanaamua tu wanampa? Na ukimpa sasa ndio aondoke kwenye kile kijiwe.